Na mtazamaji, hizi za spoti zinaarifu kwamba shirikisho la riadha humu nchini tawi la kusini mwa bonde la Ufa limetoa mwito kwa serikali za magatuzi sita ambazo zilikuwa zimekodisha viwanja vya michezo kwa wafanyabiashara wa mboga kufuatia mkurupuko wa virusi vya Corona takriban miezi 5 iliyopita kuanza kukarabati viwanja hivyo. Mwenyekiti wa tawi hilo John Wachira ametoa mwito kwa serikali kuanza kuondoa wafanyabiashara hao ili kuwaruhusu wanariadha kufanya mazoezi.
Huku wanamichezo wa humu nchini wakiendelea kujiandaa kurejelea shughuli za michezo baada ya kusitishwa kwa ajili ya mkurupuko wa virusi vya Corona, washikadau wa riadha kwenye tawi la kusini mwa bonde la Ufa wametaka serikali za magatuzi sita ambazo zilikuwa zimekodisha viwanja vya michezo kwa wafanyabiashara wa mboga kuanza kukarabati viwanja hivyo.
We have challenges with our stadiums, and we are appealing to county government that they actually assist our athletes, and we know most of the stadiums have been used as marketplaces, so we are appealing to the government to help us, to county governments to help us, especially our governors.
I'm appealing to our governors to take a lot of interest, to put a lot of interest in athletics. What we only require is the running track and the field of play. But you go in many stadiums, you will find they don't have facilities. We are appealing, I am appealing on behalf of all officials that we require facilities in each and every stadium.
Wachira alikuwa akizungumza mjini Nyahururu wakati alipogawanya msaada wa vyakula kwa wanariadha chipukizi kutoka kambi za riadha zilizoko mjini Nyahururu, gatuzini Laikipia, kwenye mpango wa ushirikiano wa chama cha riadha cha Kenya na Wizara ya Michezo.
If teachers can be assisted to work with Athletics Kenya so that they assist the children to just run for fun, compete in school competition, then when they go to high school, they are now subjected to training. They are accessed to this program that we are running now, that the ministry has brought up, where we are supporting the young athletes.
Mpango huo ulioanza mwezi Mei mwaka huu umefaidi mamia ya wanariadha ambao walikuwa wanajitayarisha kushiriki katika mbio za wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 duniani. Frederick Muoki, Darubini Michezo.